Kwa sasa hivi Afrika yote imekuwa ikizungumzia goli la Young Africans kwa sababu kile ambacho kimefanyika kwa siku ya jana, dhahiri shahiri kabisa wazi kwamba ni dhuluma ambayo imefanyika na refa, ikionyesha wazi kwamba na tafsiri yake ni kama kuna kibunda ambacho amepewa na CAF. Tunafahamu kabisa mmiliki wa Mamelodi Sundowns arisia kabisa baba mzazi Dr. Patrick Motsepe ambaye kwa sasa hivi ni rais wa CAF, na Mamelodi Sundowns dhahiri kabisa ni ile ni timu yake. Taarifa zimekuwa kubwa zikizungumziwa katika hatua hapa na pale, na ikionyesha kabisa dhahiri kabisa goli la Yanga kuvuka katika hatua nusu fainali ilikuwa ni kabisa asilimia zote. Wachambuzi wameonekana kuzungumza sana mengi ambayo yamekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na ambayo yamekuwa akizungumziwa sana ni juu ya swala zima la goli la mwamba wa Ouagadougou kutoka Burkina Faso, nikimzungumzia Stephane Aziz Ki. Taarifa zimekuwa kubwa sana na zimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii hususan katika vyombo vya habari zikidai kwamba goli lile ni goli halali la klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Wengi wametamani kujua pengine kipi ambacho kitazungumziwa, uongozi utazungumza kipi haswa. Nimeshakusha kukupa story ya makamu wa rais ameweza kuzungumza ya maoni juu ya swala zima na kuwafuta machozi Young Africans na kuweza kupata fursa ya kuendelea kusonga mbele kwa kile ambacho wamekitamani kwa ajili ya kuleta matumaini ya Young Africans kwa kile ambacho wamekiamini. Pengine mwanasheria Yanga na cha kuzungumza kupitia katika mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye anasimamia sheria katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, pia anasimamia katika sheria ya FIFA, nikizungumzia dunia kijumla. So bosi wake mkuu ni Gianni Infantino, kwa Yanga bosi wake mkuu ni Engineer Hersi Said, ambapo kimsingi ameweza kuutumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza mengi kwa sababu story ya Stephane Aziz Ki imekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imezua gumzo na ime take over na kila mtu amekuwa akizungumza sana kuhusu story hiyo ya mwamba wa Ouagadougou kutoka pale Burkina Faso. Habari kubwa ni swala zima la Stephane Aziz Ki kuweza kutua goli, lakini pia refa kuweza kulipinga, lakini pia marefa pembeni walishakwisha kukubali. Sasa tafsiri kubwa ni kama kibunda kimetembea. Bwana, story kubwa kweli kweli, kama kibunda kimetembea kwa refa huyo kutokea Misri. Refa huyo huyo ni aliyechezesha mechi ya USM Alger dhidi ya Young Africans kipindi kile kombe la shirikisho katika hatua ya fainali, ambapo aliweza kuwanyima na inaonekana kabisa kuna dhuluma ambayo imefanyika ama hujuma imefanyika uwanjani live kweli kweli. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanasheria wa Yanga nikimzungumzia Simon Patrick, ameweza kupost na kuandika kwamba it's appalling how a team can be robbed a clear goal with 12 VAR referees present in the room. Shame on all involved. You are forever be haunted by this injustice. Shame, shame, shame. Akatag CAF, Young Sports Club, Sundown FC. Hiyo ni according to nikimzungumzia huyo ambaye ni kiongozi mkubwa wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikimzungumzia mwanasheria. Mbali na hapo, akaendelea tena kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram, akapost picha yake akasema, mpira wa Afrika na maajabu yake. Ukienda mataifa ya nje ukaona wanavyotuzungumzia wa Afrika, unaweza ukamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini umezaliwa Afrika? Lakini tunavokuja kwenye uhalisia, dharau hizi tunajisababishia wenyewe. Kama sisi wenyewe hatuwezi kujiheshimu, nani atuheshimu? Faulo aliyocheza Romarisa, marefa wote walikaa kujadili kutafuta kadi nyekundu kwenye ile faulo, mpaka refa aliitwa akaangalie, ila goli la Yanga refa akuitwa, lakini na yeye kakataa kutumia mamlaka yake ya kwenda kuangalia VAR kujiridhisha kama ni goli au sio goli. What a shame. Anyways, sisi ni people. Bana, tunajua matokeo ya mpira huwa hayabadilishwi, ila tutatumia haki yetu ya kuwasilisha mamlaka yetu kuhusu mchezo huu na uwepo wa dalili wa kupanga matokeo. Akatuma emoji kama ya kununa. Hongereni sana wanajeshi wetu.
Mmetuheshimisha sana Young Africans Sports Club, akahitaji na mwenyewe Simon Patrick. NB, ukosefu wa kanuni wa VAR utaendelea kuifanya VAR kutokuwepo na maana kabisa. Muona bana, hiyo ni according to yeye. Daima mbele nyuma mwiko. So ni tafsiri kubwa ambayo amezungumza yeye kama kiongozi mkubwa wa kiongozi mkubwa. Comment zimekuwa nyingi sana kwa baadhi ya wadau ambapo wamezungumza mengi na kiuhalisia katika mioyo yao. Tunafahamu kabisa kile ambacho kimezungumzwa na Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja kwanza nikupitisha then nikusome comment ambazo zimezungumzwa katika ukurasa sahihi wa Instagram wa mwanasheria wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Jemedari amesema Yanga imetolewa kwa dhuluma ya VAR. Punda afe mzigo wa bwana ufike. Ndivyo unavyoweza kusema kwa matokeo haya ya haram ambayo Mamelodi wameyapata. Yes, wameshinda kwa penati lakini hawakupaswa hata kufika huko. Azizki alishawanyonga na kamba ya mnazi. Yanga wanapaswa kulalamika haya maamuzi ya Kafu hata kama hayatabadilisha chochote, lakini rekodi ikawe sawa na ikabaini walau waamuzi watahukumiwa. Utakaaje, unakataje bao la namna hiyo mduara wote the world clearance umevuka mstari, why sio goal? Job well done, gongowazi sina ninachowadai wanangu. Good team spirits, maturity stats, awareness, perfect team work, fantastic communication, etc etc. Mstahili kuendelea na mashindano, waamuzi wamewadhurumu. There is always next time, heads up boys. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Yeye amezungumza according to Jemedari Saidi. Kwa kumalizia tusome comments za wadau. Ajita Yanga Sports Media Group supporters amesema kaka, pumzika, tuachie sisi tutadili nao, wewe watakupiga pini. Motela Malo amesema kaka, hakuna namna ya kulalamika kisheria, wananchi tumeumizwa, very unfair. Akamtagi Simon akasema tutafanya jambo. Mara bana they are later amesema you guys appeal for this match fixed. Akatuma emoji ya kushukuru. Huyu anaitwa Maro amesema penati nazo mmeonewa. Akatuma emoji ya kucheka akasema kuku wa blue nyie. Bana, zimekuwa na comment zimekuwa nyingi kweli kweli na zimekuwa kabisa tafsiri kabisa. Hii ni dhuluma kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Tumalize na comment hapa, anajiita Kalimu amesema nawaza ni muda kuonesha uongozi wa CAF kama sio chombo yao binafsi. Bado kuna vitu vingi vya kubadilisha. Kwa mfano, rais wa CAF anakuwaje mmiliki wa klabu hapo? Lazima marefa wamempendelea kwa kumuogopa kucheza fainali tu. Fainali inakuwa moja na uwanja nitrates kwa Ulaya. Gol la ugenini CAF haipo chini ya FIFA. Mbona tuna mambo ya kijinga sana. Ifike muda waambie ukweli, dunia imebadilika sana. Kwa kumalizia, anajiita mwanaharakati amesema nenda kaka Semoni kaseme haki ya wanyonge, kapambane kama walivyopambana wachezaji wetu. Sasa comment zimekana zimekuwa nyingi na zimekana zikiwa zinawaweka sawa mabingwa wa kihistoria kwa maana haki ile ni yao. Mimi naitwa Presenter Rich. Mtazamo wako ni upi? Nacheka bana comment, pitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Once again, hii ni Rich Media, tunazungumza michezo ama tunakukaribu na michezo popote ulipo duniani.